Wewe hutaaibika. Usiogope aibu. Wewe utasahau aibu ya ujana wako.
Bwana asifiwe. Unaambiwa usiogope aibu. Bwana asifiwe. Ni kwa maana aibu ya ujana wako itasahaulika. Wengi wetu wako walisoma bila viatu. Najua naongea ukweli. Bwana asifiwe. Hapa kuna rika ilisoma bila kiatu. Kiatu amevaa akiwa mkubwa. Tulisoma na shule ukiangalia. Lakini watoto siku hizi wako na bahati. Watoto wa siku hizi wako na bahati. Tulisoma na suruali imesonywa hapa hapa na hapa. Unaona walisoma hivyo. Kama ni mwanamke kaguo kalikuwa kanasonywa, si ndio mwalimu? Haleluya. Je, wewe tulisoma na nguo, kama mwanamke nguo imesonywa mpaka inakaa hivi. Haiendi vizuri, lakini alisoma. Biblia inatuambia kwamba tutasahau aibu ya ujana wetu katika jina la Yesu. Ninasema kuna mambo mpya Bwana anaenda kututendea. Halo, kuna baraka tele Bwana anaachilia. Aibu tulikuwa naye sisi, kiatu tumevaa tukiwa watu wazima, haijazuilia leo. Nilipoingia Nairobi nilikwambiaga nililala nje sana, haikuzuilia nilale kwako leo. Jina la Bwana liinuliwe. Apigia Bwana makofi mazuri, ni kwa maana hata utalala kwako. Ninakutabiria katika jina la Yesu, aibu yako itaondoka na utalala kwako kama wengine. Haleluya.